Mpambano wa kusaka uongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Nyasa umeanza kupamba moto baada ya wagombea wawili Joseph Osmund Mbilinyi Sugu na Mchungaji Peter Msigwa kuanza kusaka kura kwa wajumbe, ambapo mgombea wenyekiti wa chama hicho kanda ya Nyasa Mchungaji Peter Msigwa amesema anao uhakika wa kushinda kwenye nafasi hiyo kwa madai kuwa Mungu alishaweka karama ya uongozi ndani yake. Msigwa amesema hayo wakati wa mazungumzo yake na kituo hiki wilayani Mbarali alikoonekana kwa mara ya kwanza tangu kufanyika kwa usaili wa wagombea na CHADEMA Taifa, kisha kutoa orodha ya wagombea waliopitishwa na kamati kuu ya chama hicho. Msigwa akiwa huko Mbarali kuzindua ligi ya Mwang'ombe Cup 2024 amesema ameanza ziara mkoani Mbeya ili kuwafikia wajumbe wanaofikia 150 katika kanda nzima ya Nyasa, ambapo amewataka kutopoteza kura bali wakamchague ati ili aendelee kuongoza chama hicho kwenye kanda ya Nyasa, akisema mpaka kilipofikia ni kwa sababu ya kuwa na viongozi imara chini yake.
Baada ya kusailiwa na majina kutoka na mimi nikiwa miongoni mwa wagombea, rasmi kampeni zimeshaanza, na kampeni zetu sio kwamba zitakuwa za mikutano ya hadhara, ni kampeni za kuwapitia wajumbe ambao hawazidi 150. Kwa hiyo kampeni zimeshaanza kuwasiliana na wajumbe wa kila mahali, kila mkoa, kila jimbo, kila wilaya, kwa ajili ya kuwashawishi hasa wapate kuniunga mkono.
Amesikika akisema Mungu ndiye muumbaji na kwamba katika kuumba kwake aliumba kila mtu na karama yake ama kipaji chake, ikiwemo wachezaji, waimbaji na viongozi.
Kipaumbele changu cha kikubwa ninapokwenda sasa nikipewa madaraka ni kuhakikisha naiongoza kanda hii kwenda kupambana na Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema, tumesajili watu wengi ili kushiriki katika kila kitongoji, kila kijiji na kila kata. Lazima uwe na wagombea 49,000.
Mchuano huo unatarajiwa kuwa wenye ushindani mkubwa baina ya Mchungaji Msigwa ambaye yuko madarakani sasa na anaomba kutetea nafasi hiyo na mpinzani wake Joseph Mbilinyi almaarufu Mr. Sugu ambaye amekuwa mwanasiasa na mbunge wa Mbeya mjini kwa vipindi viwili na mkongwe kwenye mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, ambaye amekuja na kauli mbiu yake kuijenga Nyasa mpya, akiwaomba wajumbe kuhakikisha wanamchagua ili kuleta mabadiliko ndani ya chama hicho kwa kanda ya Nyasa, akisema chama kilipofikia hakina uhalisia kimaendeleo, tofauti na kuongozwa kwa miaka mingi bila kuonekana maendeleo ya wazi, hivyo kuwataka wajumbe wakamchague ati ili alete mabadiliko kwa kanda ya Nyasa. Kutoka hapa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Josias Nkala.